Subscribe Mwananchi Digital.
Serikali ya awamu ya tano imeendelea kuongeza idadi ya vituo vya afya vinavyotoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni kutoka vituo 115 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 352 mwaka 2020. Kama nilivyoeleza, tatizo la fistula husababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu. Hivyo sasa hivi kutokana na ongezeko la vituo vya afya vinavyoweza kutoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto, tumeweza kuwaepusha kina mama wengi kupata tatizo la fistula kwa sababu pale tu wanapopata uchungu pingamizi hupata huduma za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni mara moja. Hivyo niendelee kuwahimiza kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema mara tu baada ya kujigundua kwamba ni wajawazito kwa ajili ya uchunguzi wa maendeleo yao na afya ya mtoto na kuhakikisha pia wanajifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Nitumie fursa hii kuendelea kuhimiza kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema wakati wa ujauzito, kukamilisha mahudhurio yote manne kliniki na kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hii litaweza kuwaepusha na uwezekano wa kupata tatizo la fistula.
Subscribe Mwananchi Digital.